Ama kweli maji ni uhai. Wadi ya Kasighau, eneo bunge la Voi, ni moja kati ya wadi 20 zilizoko kaunti ya Taita Taveta. Kwa miaka mingi wananchi wa vijiji sita eneo la Kasighau wametaabishwa na tatizo sugu la ukosefu wa maji lililowalazimu kutembea kilomita kadhaa kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Wenyeji zaidi ya 12,000 katika vijiji sita vya wadi ya Kasighau watatabasamu baada ya shughuli ya kuwaletea maji ambaye yamekuwa adimu kwa muda mrefu kukamilika. Vijiji hivyo sita ambavyo ni Rukanga, Jora, Bungule, Kironge, Makwasinyi na Kitege viko chini ya mlima mkubwa wa hekta 250 uliohifadhiwa wa Kasighau, ulio na msitu mkubwa ukiwa chini ya hifadhi ya shirika lisilo la kiserikali la Wildlife Works likishirikiana na wenyeji. Mwenyekiti wa Locational Carbon Committee LCC katika wadi ya Kasighau, Musa Mushiri, anaelezea kuhusu jinsi mradi huu unavyotekelezwa.
Locational Carbon Committee ni kitengo ambacho kinapokea ufadhili kutoka kwa Wildlife Works, na tukishapokea hii fedha, kwa mfano mwaka huu tuko na milioni 13, kabla kuimplement jambo lolote, kwanza tuna agree na members ni pesa ngapi tutatoa ziende kwa basari, alafu kinachobaki ni za projects. Tunaenda kwa wananchi, tunafanya public participation, wanajichagulia miradi yao wenyewe. Ndio sasa tunakuja tunaketi tukiangalia kila kijiji kimetenga mradi gani ya kugawanya pesa. Kila kijiji wameleta mawazo yao kwamba watengenezewe maji toka kwa mlima wa Kasighau kuja huku chini. Huu mlima maji yake yanashuka na gravity.
Musa anaelezea umuhimu wa mazingira unavyooana na maswala ya maji.
Mazingira ni msaada sana, watu wakichunga mazingira, hasa katika nyanja za maji, tuna uwezo wa kupata maji mengi zaidi. Kama sikuchunga mazingira, tusingepata mradi kama huu. Nashukuru sana kwa watu wa Kasighau kwa kuchunga chemichemi za maji na mazingira kwa ujumla. Wananchi wenyewe waliamua kuacha maeneo hayo kuja huku chini kwa sababu ya kulinda chemichemi za maji.
Msitu huo unamiliki vyanzo vya maji mengi ambayo sasa yatawasaidia maelfu ya wenyeji utakapokamilika. Lorian Lenjo ni afisa wa maswala ya jamii katika shirika la Wildlife Works.
Hii pesa ya ambayo tunafanya nayo miradi kwa jamii ni pesa ambayo inatokana na uhifadhi wa misitu katika hizi ranches. Bila hizi misitu ambazo ziko kwa ranches, hatutaweza kupata hii pesa ya carbon ambayo inakuja kufanya maendeleo kwa jamii. Watu wengi mara nyingi huwa wanashindwa kuelewa mradi wa carbon ni mradi aina gani, lakini ni mradi wa kulinda miti. Kutokana na kulinda miti, huwa tunaweza kupata hizi fedha. So miti huwa inatengeneza chakula kupitia miale ya jua, alafu kupitia hewa ambayo inaitwa carbon dioxide. Ikichukua hiyo miale ya jua pamoja na carbon dioxide, huwa inajitengenezea chakula ambayo inaitwa carbon. So sisi kazi yetu ni kupima carbon kwenye hizi misitu, kuangalia misitu iko na carbon kiwango gani, na ni mradi ambao ni mradi wa kimataifa ambao ulianzishwa na Umoja wa Mataifa, na malengo makuu ni kukabiliana na haya majanga ya mabadiliko ya hali ya anga. Miti ikichukua hiyo hewa chafu, hii hewa chafu haitaenda kuharibu anga yetu, kwa sababu mabadiliko ya anga ama climate change inasababishwa na uharibifu wa ozone layer, na ozone layer inaharibiwa na ile carbon dioxide ambayo inaenda juu kwa anga. So tukihifadhi miti, miti huwa inawezaga kuhifadhi hiyo carbon dioxide.
Mchango wa wananchi katika kusaidia kuhifadhi mazingira kumepelekea shirika hilo kuwasaidia kupata bidhaa hiyo muhimu kwa kutoa mabomba na mifereji ya maji ili kuunganisha maji kutoka kwenye vyanzo vya maji vya mlima Kasighau.
Wildlife Works tunajihusisha na ulinzi wa mazingira, kulinda misitu pamoja na wanyama wake, alafu na pia kufanya maendeleo kwa jamii zile zinaishi karibu na hizo misitu, ili hao jamii wasifanye uharibifu kwa misitu, lakini wakuwe na faida zingine badala ya kutegemea wanyama pori ama kutegemea makaa ama kukata miti. Huu mlima wa Kasighau uko na forest. Kwenye hii forest kuna hizo chemichemi za maji. Kwa hivyo haya maji yote tunayatap kutoka katika hizo chemichemi.
Mwakilishi wadi wa Kasighau Ibrahim Juma amepongeza shirika hilo kwa kuwaletea maji wananchi na kuwaondolea taabu ya kutembea kilomita nyingi kutafuta bidhaa hiyo muhimu, akisisitiza uwazi katika mradi huo.
Kama inawezekana, katika ward level committees walete quarterly report. Kama hazina kufuatiliwa hivyo, utakuta kwamba donor ameleta mradi, lakini unakuta ule mradi unaenda siku chache alafu unapotea hivyo hivyo. Sasa hakuna value for money. Ni jukumu la committee wawe waaminifu na wawe waangalifu katika hizo miradi, ili mwananchi wa kawaida yule ambaye yuko kwa ground afaidi katika hizo projects.
Waziri wa Maji, Mazingira na Mali Asili kaunti ya Taita Taveta Esther Mwanyumba anasisitiza ushirikiano wa wananchi kuhifadhi mazingira, akiwataka kuzingatia upanzi wa miti kwa wingi.
Mazingira na maji yanahusiana.
Tena kwa karibu sana, na wakati tumetunza mazingira yetu, basi tutaweza kuleta suluhisho kwa masuala ya maji. Water catchment areas zetu nyingi sana watu wameencroach, wanalima pale, wengine wameenda hata wakajenga hapo karibu na hizo sources. Hiyo imechangia sana kuharibu mazingira mahali maji yetu yanapotoka. Tunapochunga vyanzo vya maji, then tutakuwa tumeweza kusuluhisha shida ya maji na tutaweza kuongeza hata kiwango cha maji kwenye catchment areas zetu.
Anasema serikali ya kaunti hii imeweka mipangilio mwafaka kuhifadhi, kutunza na kuyalinda mazingira.
Huu mwaka wa 2020-2021 tuko na budget ambayo tumeweka kwa ajili ya upanzi wa miti ambayo tutaweza kushirikiana Kenya Forest Service, tushirikiane na mashule na makanisa, tushirikiane hata na hizi CFS, Community Forest Associations, kuhakikisha ya kuwa tumepanda miti ya kutosha kwenye water catchment areas zetu, maana miti inakatwa kila wakati na mingi inafanywa kinyume cha sheria, kwa vile bado hakuna ile pegging, ile demarcation ya water sources zetu, ndio unaona mwananchi anaingia na kuweza kukata miti.
Matamshi yake yanaungwa mkono na Lenjo.
Kile ambacho naweza kuhimiza jamii waendelee kulinda forests, kwa sababu forest ikikatwa kabisa maji yatapotea. Kwa hivyo tukihifadhi hii misitu na hiyo forest ambayo iko juu ya mlima, tutaendelea kupata haya maji.
Kina mama na watoto wa kike ndio hutaabika zaidi wakilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu, ila sasa watapata afueni. Elizabeth Mkabuganga anawakilisha kina mama na watoto wa kike.
Kwanza wametushika mkono kwa kutufundishia watoto kwa mpango wa basari, maana saa ingine unaweza kujikuta watoto watatu wote wamekushika kwa pamoja, lakini wakileta zile forms zetu za carbon kuhusu mambo ya basari, hakuna mtoto ana miss. Kwa hivyo mimi naishukuru sana, maana imenisukumia watoto wangu mbele.
Naye naibu afisa anayeshughulika na masuala ya kina mama na watoto wa kike kutoka shirika la Wildlife Works, Rebecca Mtuta, anatilia mkazo uhifadhi wa mazingira, akisisitiza uhusiano uliopo kati ya binadamu na miti.
Hali ya mabadiliko ya anga ni jambo ambalo hakuna mmoja alikuwa anajua kwamba itafikia nyakati ambazo tutakuwa tunahimiza watu kupanda miti. Ni kwamba saizi tuko katika ratili, tuko 50-50 dunia nzima, wacha tu Kenya peke yake ama hapa Taita. Ni kwamba tutakapozidi kupanda miti, hali itarudi ya zamani, pattern ya mvua itarudi vile ilivyo, magonjwa yatapungua, watu watakuwa wanavuna chakula, so food security itakuwa juu. Lakini tukizidi kukata miti, tujue ya kwamba sisi wenyewe tunatengeneza jangwa katika dunia hii, na ukitunza miti jua umetunza generations to come.
Aidha, anasema wamejitolea kuhakikisha wanawapa mbegu wananchi wapande miche, kisha wao huzinunua tena hizo miche na pesa hizo hufaidi wananchi kwa njia nyingi, huku wakiendeleza juhudi za kupanda miti kwa wingi.
Katika masuala ya mazingira ni kwamba wamama wakiwa katika vikundi wanaruhusiwa kupanda ile miche ya miti ya kiasili. Wakipanda ile miche tunawarudishia wao, wanapanda mashambani na nyingine tunapeleka kwa mashule na hospitali tukiwa tumeshainunua, tunawarudishia bure.
Kama mbinu ya kudumisha hitaji la maji na kumaliza kiu Kasighau na sehemu nyingine katika kaunti ya Taita Taveta, mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali ya kitaifa na serikali za kaunti zimetakiwa kuwahusisha wananchi kikamilifu kwa kuwapa ajira, kuhifadhi misitu na mazingira ili kuendeleza miradi husika ya kijamii sasa na kwa vizazi vijavyo.
For sustainability purposes, kuwe na uwazi na uwajibikaji, transparency and accountability.
Tuwe tuna account for every coin ambaye imetumika kwa miradi ya kijamii. Ikiwa namna hiyo, miradi nyingi zitakuwa sustainable.
Mie ni Lina Mwamachi, mwandalizi na msimulizi wa makala hii Msitu wa Tunu, Sifa FM Voi, kaunti ya Taita Taveta.